Naam, na sasa tutizame yaliyoandikwa kwa muktasari katika gazeti Mwanga wa Jamii Nipashe. Habari kubwa, bado tunarudi kule kule katika Pasaka, maaskofu wanasema nini? Unaambiwa askofu maabusu kisiasa waachiwe, ni habari hiyo. Unaambiwa ni Wongaf Pisa wa kanisa Katoliki asitiza amani nchini. Askofu Chilongani ashauri serikali ikae mezani na Chadema. Lakini pia Askofu Shoo atoa tahadhari kwa jeshi la polisi na wasimamizi wa uchaguzi. Yote yaliyojiri 2019, 2020 na 2024 yathibitiwe yasijirudie. Ni habari katika ukurasa wa pili, wa tatu, wa 18 katika gazeti la Nipashe. Na hapa kuna nukuu moja ya Askofu Shoo. Askofu Shoo anasema, Fredrick Shoo anakwambia, wacheni watu wachague kwa uhuru viongozi wanaowataka. Tunaomba sana uchaguzi huu usifanane na uchaguzi mwingine uliopita, ule wa 2019 2020 na ule wa 2019 2020 na huu uliofanyika mwaka 2024. Hatutaki kuona yale yaliyotokea katika chaguzi zilizopita. Huyu ni Askofu Fredrick Shoo. Salamu za Pasaka, maaskofu wenyoshia kidole mambo 10. Imo michepuko, kuishi pamoja bila ndoa, lakini pia uchoropoaji wa mimba, lakini pia unaambiwa kutelekeza familia, wananchi kukosa furaha, lakini pia kina dada kukosa wa kuwaoa. Kina dada kukosa kuwaoa. Unaambiwa salamu ni za Pasaka, maaskofu wanyoshia vidole mambo 10. Ni hayo yaliandikwa katika gazeti la Nipashe kwa muktasari, lakini pia tumalizie kwa habari iliandika Samia atoa ujumbe maalum sikukuu ya Pasaka, lakini pia wagombea 2025 namna kuepuka tatizo la akili wakati wa uchaguzi. Wagombea 2025 namna ya kuepuka tatizo la akili wakati wa uchaguzi. Yote yameandikwa katika ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Na sasa tutizame gazeti la Gwiji la Habari, Habari Leo.